Ndugu wananchi, maadhimisho ya Siku ya Wazee Duniani ni moja kati ya jitihada za Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, yani UN, katika kutambua na kuhamasisha jamii kuweza kulinda na kutetea haki za wazee duniani kote. Umoja wa Mataifa umetenga siku hii kwa lengo la kutafakari hali ya maisha ya wazee na changamoto zinazowakabili wazee, na hivyo kuweka mipango thabiti ya kuboresha maisha yao na kuwafanya waishi maisha ya heshima, hadhi na kuthaminiwa utu wao. Ndugu wananchi, siku hii ilianza kuadhimishwa mnamo mwaka 1991 baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1990 kupitisha azimio nambari 45/106 ambalo lilitenga siku ya tarehe mosi Oktoba ya kila mwaka kuwa ni siku maalum kwa ajili ya kutambua na kuthamini mchango wa wazee nchini. Aidha, taarifa ya Umoja wa Mataifa ya 1999 zinaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko la wazee duniani, na kulingana na taarifa hizo, mwaka 1950 Umoja wa Mataifa ulikadiria kuwepo kwa wazee milioni 200 wenye umri wa miaka 60 na zaidi. Ndugu wananchi, azimio la Umoja wa Mataifa namba 46 la mwaka 1991 limeeleza haki za wazee kama ifuatavyo. Kwanza, haki ya kuwa huru. Pili, kushiriki na kushirikishwa. Tatu, kutunzwa na nne, kujiendeleza. Haki za wazee zilizotajwa na Umoja wa Mataifa zote zinatekelezwa vyema katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar na zinalindwa kikatiba. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikiadhimisha siku hii kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu wa 2022 maadhimisho haya yataadhimishwa kitaifa siku ya tarehe mosi Oktoba 2022 kama tulivyoeleza katika viwanja vya hoteli ya Verde iliyopo katika mkoa wa Mjini Magharibi. Nadhani sote ni maarufu katika hoteli hii, saa 2 kamili za asubuhi, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya ujumbe mahasusi kwa mwaka huu ni uhimilivu na mchango wa wazee ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Shime shime wananchi, tunakuombeni tujitokeze kwa wingi katika kuadhimisha siku hii adhimu kwa maendeleo ya wazee wetu na taifa kwa ujumla, kwani wazee wenyewe wanasema uzee haukwepeki. Na kushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.